Urusi imetajwa tena kuwa msambazaji mkuu wa gesi asilia iliyoyeyushwa LNG kwa Umoja wa Ulaya EU, ikisafirisha gesi yenye thamani ya €701.5 milioni mnamo Oktoba 2024. Mchango huu mkubwa ulizingatia takriban asilimia 32 ya uagizaji wote wa LNG wa EU kwa mwezi huo, ukionyesha uhusiano wa kudumu lakini tata wa nishati kati ya pande hizo mbili. Licha ya mpango kabambe wa EU wa kukomesha utegemezi wake wa mafuta ya Urusi ifikapo 2027 kupitia mpango wake wa REPowerEU, LNG ya Urusi bado inaendelea kuchukua nafasi muhimu katika kukidhi mahitaji ya nishati ya kanda hiyo. Kati ya Januari na Oktoba mwaka huu, EU ilitumia zaidi ya €5.7 bilioni kununua LNG kutoka Urusi, ikionyesha changamoto ya kufikia uhuru wa nishati mbele ya mahitaji ya soko yanayobadilika na ukosefu mbadala wa kutosha. Kutegemea LNG ya Urusi kumeibua mijadala mikali kote Ulaya, wakati baadhi ya nchi mwanachama zikidai kupigwa marufuku kabisa kwa uagizaji wa nishati kutoka Urusi mara moja. Wengine wanasisitiza umuhimu wa mapito na taratibu ili kuepusha usumbufu wa usambazaji wa nishati. Mawaziri wa nishati kutoka nchi ya EU walikutana Oktoba kujadili mgogoro unaoendelea wa nishati nchini Ukraine na athari pana za uagizaji unaoendelea kutoka Urusi, lakini bado kuna mgawanyiko kuhusu njia bora ya kusonga mbele. Changamoto nyingine inayoikabili EU ni kumalizika kwa makubaliano muhimu ya usafirishaji wa gesi kati ya Urusi na Ukraine mwishoni mwa mwaka huu. Ikiwa makubaliano hayo hayatafanywa upya, huenda yakasababisha usumbufu wa usambazaji wa baadhi ya nchi za EU, hasa zile za Ulaya ya Kati na Mashariki. Waziri Mkuu Slovakia Robert Fico asisitiza kwamba kudumisha mtiririko wa gesi ya Urusi kupitia Ukraine ni suala la kikanda tu, bali ni jambo linaloathiri EU nzima. Kukabiliana na changamoto hizi, EU imekuwa ikiongoza juhudi za kubadilisha vyanzo vyake vya nishati. Vituo vipya vya LNG vinajengwa kwa njia mbadala za usambazaji zinaanzishwa. Kwa mfano, Ujerumani imeongeza kwa kiasi kikubwa uagizaji wa LNG kutoka Marekani, ambayo sasa inachangia zaidi ya asilimia 90 ya LNG inayosindikwa katika vituo vyake vipya. Hata hivyo, mpito huu haujakosa changamoto zake. Ziada ya kimataifa ya uwezo wa kusafirisha LNG imesababisha kushuka kwa viwango vya usafirishaji, ikiwatia changamoto waagizaji wa Ulaya. Zaidi ya hayo, ucheleweshaji katika kuendeleza vituo vipya vya kusafirisha LNG kumeongeza ugumu wa kupata usambazaji wa kuaminika. Katika upande wa udhibiti, EU imeanzisha vikwazo vipya vinavyolenga kuzuia Urusi kutumia meli za kivuli kukwepa vizuizi vya usafirishaji wa mafuta na gesi. Hatua hizi zinalenga kuongeza shinikizo la kiuchumi kwa Moscow, lakini pia zinaweza kuwa na athari zisizotarajiwa kwa utulivu wa usambazaji wa nishati ndani ya Ulaya. Ripoti ya Media Wire Express, Joseph Isangura.